Hamjambo. Nimekaa sana kabla sijafanya long story. Siku hizi napenda sana kuchapisha short story. Nilikuwa napitia pitia page ya YouTube nikamuona mwanadada Gigi, msanii Gigy Money. Yaani Gigi, hey, achana naye. Kwa nini leo nataka kumzungumzia Gigi? Wanasema usidharau saa mbovu, kuna wakati ilikuwa inasema ukweli. Na Gigi kuna mengine anasema ukweli. Alikuwa anawachamba watu wakaka ambao hupenda kuframe profile zao picture wakaziweka Instagram. Unamwona bonge la handsome amekaa. Amekupigia pozi kalikali, yani anafanya nini? Anauza na duka lake pale, labda ni la kuuza simu, la kuuza vipodozi. Kumbe huyu bwana hana lolote. Ila tu ametumia simu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuna kipindi kiama kikiwa karibu uongo utakuwa mwingi, uongo utakuwa mwingi. Sasa hivi mimi nimegundua kwamba uongo ni mwingi kupitia hizi simu. Yaani hapo unaweza kusikia chochote wakati wowote na ushahidi kwa juu. Sasa mimi pia ningependa kushauri kama Gigi alivyoshauri kwamba usijifanye eti wewe ni mtu expensive. Wajua, afadhali mtu akujue ulivyo kuliko akujue sivyo. Yaani huwa kuna kale kaaibu fulani. Huwa kuna kale ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Na huwa yanapendeza sana. Ishi maisha yako. Kama maisha yako ni ya juu, panda. Kama maisha yako ni ya chini, shuka. Shuka. Lakini sio kila wakati unajifanya wewe uko juu na kumbe huna cha juu chochote, uko pale pale. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili nataka kuwazungumzia hawa wadada. Mimi sijui kimtazamo wao, lakini kimtazamo wangu mimi, yani siko comfortable. Okay, mimi najua kwa njia moja ama nyingine nishaipitia matatizo fulani nikadhulumu. Hapo napo sikatai. Kwa sababu mwanadamu hujafa, hujaumbika. Lakini isiwe ni kawaida yako. Kuna hawa kina dada ambao huwa wanafanya kazi za nje. Kina sisi yani. Sitaki kusema uongo, kina sisi yani. Utapata mwanadada anafanya kazi za mkono sana sana, hata ukisikia mtu analipwa mshahara wa juu, inaweza kuwa labda anapata 100,000. Akipata laki yake ile moja ya Kenya, sasa tuzungumzie kwa bei ya Kenya ndio watu wataelewa vizuri. Anapata ile laki yake moja, kwa mwaka akisevu anaweza kutoka na kama milioni 1 na kitu. Lakini atasevu vipi atoke na hii milioni 1 na kitu? Kwa sababu huyu dada anajinunulia chakula, anajilipia nyumba, anajilipia usafiri. Okay, huwa kuna ule usafiri wa wafanyakazi wa bei nafuu ambapo kwa mwezi unaweza kutumia 10,000 usafiri, unaweza kutumia 10,000 chakula, hiyo ni ile kujibana yani, kulingana na mshahara wako, unatumia 10,000 chakula, nyumba unalipa 10,000. Kuna zile nyumba za wanadada wengi sana hupenda zile nyumba za mseto, yani rumu moja nakaa kuanzia watu 6, 7, mnalipa pesa kidogo kidogo, mnachangiana. Hizo ni rumu za mseto. Kwa sababu ukisema uchukue rumu yako peke yako, unaweza ilipa hiyo 100,000 yote unalipa nyumba. Haya, alafu hapo hapo hizo ni 30,000. Nyumbani ana familia, anataka atume 40,000. Yaani kiwango chake cha chini cha matumizi ya nyumbani anatuma 40,000. Hizo ni 70,000. Alafu ana matumizi yake ya dharura. Unajua kuna vile mwenyewe unataka kujipeleka outing, unataka kununua nguo yako nzuri, una mafuta unataka kununua. Yaani unajua watu wanafanya kazi za nje wanataka wana ule muonekano fulani ule. Unataka uonekane. Na ni sawa kwa sababu mtu kujiweka vizuri ni part of their life. Haya, labda atatumia 20,000. Zimefika elfu ngapi hizo? Ni zimefika shilingi 90,000. Akitaka kwenda nyumbani ndani ya ule ule mwaka mmoja akate tikiti ya ndege. Tikiti ya ndege sasa hivi imefika kama kuanzia 50,000 mpaka 70,000, hapo inategemea na season. Naona? Haya, ile ile 10,000 10,000 alikuwa ana save, itabidi afanye nini? Akate tikiti ya ndege. Lakini cha kushangaza huyu mwanadada akifika Kenya yuko na shilingi milioni 1 ama 2 hivi. Unajiuliza amezitoa wapi? Kwani watu wanakuwaga na bahati kiasi gani? Sasa huwa ni hivi, wao wanafanya hivi. Akishajijua mshahara wake ni 100,000 ama kushuka kidogo hapo chini, kwa sababu pia kuna kununua visa, kuna kutengeza kitambulisho, pia ni pesa bado. Naona?
Kuna anunue credit na matumizi yao, unajua tu ni lazima, kama unafanya kazi ni lazima ujisimamie. Sawa, wanadada huwa wanafanya hivi. Unapata mwanadada mmoja ana wanaume wangapi? Watano. Unajua wanaume wa huku nje huwa wako busy sana kiasi cha kuwa mwanamume wako kama ni wako unaweza kumpata mara moja kwa mwezi. Anakutembelea mara moja kwa mwezi. Sasa hawa wanadada hutafuta wanaume wanne ama watano. Alafu kila mwanamume anataka kwa mwezi apewe shilingi 20,000. Kwa hivyo kumaanisha kwamba akipata mwanamume mmoja na ampe 20,000, yeye anatengeneza laki tena nyingine. Na usipompa hiyo 20,000 anakuacha, anatafuta mwingine, kwa sababu Gulf ama nchi za nje wanawake huwa ni wengi, wanaume ni kidogo. Yaani ile ile ration ya kawaida tu kidini, kidunia, kisayansi, mahali popote wanawake ni wengi, wanaume ni kidogo. Naona, sasa badala ya mwanamke mmoja kuolewa na wanaume watano, yeye ndo anatafuta wanaume wangapi? Watano. Nasikia South Africa wanasema ni sawa mwanamke kuolewa na wanaume zaidi. Yani wana ile kujifreedom. Sasa huwa ni hivyo sasa. Mwanamume yuko busy, hana nafasi. Anakuja kwako kwa mwezi mara moja, na wewe labda unamtaka kila wiki. Sasa wale wanaume anawapanga kila mwanamume siku yake, kila mwanamume siku yake. Wakati huyu mwanadada akishuka na milioni 1 na kuna mtoto wa mtu, mkaka wa mtu, mbaba wa mtu, mwanamume wa mtu, anashuka kavukavu. Anashuka kavukavu, hana hata shilingi. Sijui huwa ni madawa ama ni wana maumbile mazuri au akina dada, ama wana, yani sehemu za siri huwa zinapata tabu. Sehemu zao za siri huwa zinapata tabu kwa sababu ya kutafuta pesa.